Habari, mimi naitwa Vido Vidox, nikukaribishe sana. Hii ni Ayo TV na leo niko na wageni ambao nitakukumbusha miaka mitatu nyuma walifunga ndoa ambayo ilikuwa gumzo kidogo mtandaoni kutokana na wao wawili mahali ambapo walikutana. Hawa walikuwa wafungwa, walikutana huko kwenye zile shughuli za gerezani, wakafahamiana. Mmoja alikuwa amehukumiwa kifungo cha kunyongwa ambaye ni mwanamke Rosie, na mwanaume Mohamed alikuwa amehukumiwa kifungo kutokana na kesi ambayo ilidaiwa ya unyang'anyi na vitu vya namna hiyo. Sasa baada ya kuendelea kwa kesi zile, hata na baada ya vifungo hivyo, ilikuja kuonekana ya kwamba walihukumiwa kimakosa. Kwa hiyo wakaachiwa huru wote kwa pamoja, na walipoachiwa huru walivyorudi uraiani, kwa sababu tayari walikuwa wanafahamiana toka gerezani, wakafunga ndoa. Hiyo sio habari mpya, ni habari toka miaka mitatu iliyopita. Leo hii wako hapa Dar es Salaam katika studio za Ayo TV. Wana jambo lao lingine, tufahamu mwendelezo ndani ya miaka mitatu ya maisha yao ya ndoa ilikuwaje. Jamii ile ambayo iliwachukulia kwenye jicho lile la kwamba hawa ni wakosefu ama wahalifu imeendelea kuishi nao kwa namna gani? Nikukaribishe, mimi naitwa Vido, niko na Mohamed pamoja na mkewe Rosie.
Bwana Mohamed Abubakari Mrutu.
Rosie Yona Male.
Ndio, wanandoa.
Ndiyo wanandoa.
Tukumbusheni, kwa sasa hivi mnaishi wapi na maisha ya ndoa yakoje toka mlipofunga ndoa ikiwa ni miaka mitatu sasa?
Sasa kwa sasa hivi tunaishi mkoani mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, maeneo ya Soweto Moshi, na ni muda wa miaka 3 umepita tukiwa tufunge ndoa na tumejaliwa watoto wawili.
Na okay, na watoto ambao baada ya miaka hii mitatu ama?
Hapana, mmoja mwaka kabla mwaka huo kabla ya kufunga ndoa na mmoja baada ya kufunga ndoa.
Na okay.
Ndiyo.
Maisha yamekuwaje Rosie toka umefunga ndoa na mumeo?
Maisha yanaendelea. Ndio, tunapambana na maisha lazima yasonge mbele.
Jamii baada ya kuona mmefunga ndoa, kuna watu waliopongeza, kuna wengine walifurahia, kuna wengine pia huenda hawakupendezwa. Kwenye kuanza maisha pale yalianzaje? Mlikabiliana vipi?
Changamoto zipo za hapa na pale, lakini lazima tupambane na zile changamoto. Lakini jamii ilitupokea vizuri na wapo ambao labda hawakuwa wanatuelewa, lakini kadri tunavyoendelea kuishi wanatuelewa sisi tuna tabia gani, sisi ni watu wa aina gani.
Okay.
Jamii inatuelewa vizuri.
Sawa, kwako Mohamed ilikuwaje maisha kwenye kuishi, kuanza kujishughulisha na shughuli na shughuli gani ambazo mlianza nazo?
Nashukuru. Mimi jambo la kwanza ni kushukuru Mungu, jamii pamoja na familia zilinipokea vizuri, zilifurahikia uwepo wangu, na sasa hivi tunafanya biashara ndogo ndogo za mazao na maisha yanaendelea kwa amani tu na utulivu mkubwa sana. Ndiyo.
Kwenye kuishi pamoja ni kitu gani ambacho kilikuwa kinawakumbusha, kinawarudisha kwenye historia yenu sana sana ambacho hata mara nyingi mlikuwa mkikizungumza?
Ni kweli kitu ambacho labda kinatukumbusha katika historia yetu na kinatukumbusha nyuma tulipokuwa ni pale tulipoanza mahusiano yetu, zile hali ndogo ndogo za kuanza mawasiliano na mpaka sisi kuja kuwa wanandoa. Kwa kweli hilo linakaa kichwani sana na linatukumbusha mbali sana. Ndiyo.
Okay. Na wewe umesema unafanya shughuli za kilimo, na yeye pia anafanya shughuli za kilimo au?
Hapana, nina duka ambalo nimefungua ndo naliendesha.
Duka lina la biashara gani?
Vyakula kawaida.
Vyakula. Sawa. Kabla sijaendelea, mna swali jamani? Sawa, tuko leo Ayo TV. Na kubwa na ni lipi ambalo mnatamani wadau walifahamu ambalo leo tunawakutanisha tena baada ya miaka mitatu?
Kubwa ambalo tungependa tuwaambie jamii ama tuwajuze ni kwamba baada ya maisha kuendelea, baada ya siku kutoka gerezani na kuanza maisha mapya uraiani, tumeona tufanye kitu ambacho itakuwa ni funzo kwa jamii na itatoa elimu kubwa na pia itawaburudisha watu. Najua wengi wanajiuliza vipi tuliweza kuendelea na maisha baada ya kutoka gerezani na vipi tuliweza kufahamiana magereza na tukawa wanandoa. Hayo yote basi watayapata kwenye tamthilia ya True Story ya maisha yetu ambayo tunataka kushuti sasa. Tukimaanisha kwamba story tayari imeshaandikwa, imesajiliwa. Tuko katika hatua ya kuanza kushuti.
Okay. Kwa nini mliamua kuja na story yenu mkaamua kuifanya kuwa sehemu ya tamthilia kama ambavyo mnasema?
Ni kweli tuliamua kufanya hivyo sababu tulikaa tukafikiri, Kuna jambo hili nitakiwa liishi, maana kuishi sisi tulikuwa gereza kweli, lakini mwisho wa siku mimi nilika baada ya kukaa miaka 20 gerezani, nikaja mahakama ikasema kwamba mimi sina hatia, mahakama ya haki za binadamu Afrika, na ikasema serikali inilipe. Na Birozi naye ni hivyo hivyo, baada ya miaka 6 na kifungo cha kunyongwa mpaka kufa, akaja akaachiwa. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo inatakiwa viishi pate kufundisha watu. Na jambo jingine vile vile, magereza sio kuzuri, magereza sio kuzuri, na vile vile hilo jambo linatakiwa liishi nalo na watu waweze kulitambua, na mafunzo mbalimbali yako ndani yake ambayo tukianza kuyazungumza hapa tutazungumza muda mrefu sana. Kule kitu ambacho tulichagua tumeona kinahitaji kiishi na watu wakielewe na kiwe historia ya maisha ya baadhi ya watu.
Okay.
Ndio.
Kwa miaka 20 uliokaa na kama hivyo ukaja kuonekana hauna hatia, malipo ulilipwa ama ilikuwaje?
Sikuweza kulipwa, na hukumu zipo za mahakama. Hukumu ya kwanza ya mahakama ya haki za binadamu Afrika ambayo ilisema mimi nitoke niachiwe gerezani, lakini nikashamaliza kifungo, na ilisema ndani ile hukumu kwamba kutokana na mahakama za Tanzania za nchi yangu hazikutenda haki kunihukumu mimi kifungo kile, na jinsi nimekutumia muda mrefu, basi naweza kupeleka maombi application katika mahakama ya haki za binadamu Afrika ili niweze kulipwa. Nilifanya hivyo kwa msaada wa wanasheria wa PALU, Pan African Lawyer, nikaomba maombi yale niweze kulipwa, na kweli ile mahakama ilitamka niweze kulipwa pesa shilingi milioni 5. Ingawa mawakili wangu walisema kwamba hapana, hizi hela ni kidogo, tupeleke maombi ili tustopishe waweze kuzidisha hizi hela, lakini mimi niliwaambia hapana, kikubwa mahakama imesema mimi sina hatia. Hilo ndio jambo kubwa ambalo mimi nilikuwa nategemea kulipata. Basi katika ile hukumu ilitoka, nimeshahangaika sehemu mbalimbali, lakini bado sikuweza kulipwa. Ila nashukuru sana, nashukuru Millard Ayo, baada ilifika mpaka katika mahakama ya haki za binadamu Afrika, na wakati nimeshinda ile kesi walikuwa pale na waliweza kunichukua interview, kunihoji kama hivi, na kuna baadhi ya vyombo vya serikali viliweza kuniita kutaka kujua kwamba ni nini kinaendelea katika ile hukumu yangu ya kulipwa. Lakini mchakato uliendelea, lakini baadaye ukaja ukakwama katikati baada ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kufariki. Kwa hiyo ulikwama, lakini zile hukumu zipo, na hukumu zinasema hivi, pindi inapozidi kukaa ile hukumu basi fedha inaongezeka. Ilikuwa shilingi milioni 5 mwaka 2019, lakini sasa imefika karibuni milioni 9 10. Ina maana mwakani na mwakani ile hukumu inazidi, fedha inazidi kuongezeka. Basi nilikuwa naomba tu kama watu wa serikali wananisikia waweze kutekeleza hiyo hukumu tu, ama Mheshimiwa Rais mwenyewe aweze kutekeleza hiyo hukumu ya mahakama ya haki za binadamu Afrika iweze kulipwa fedha zangu.
Okay. Birozi, kwa mara ya kwanza ulihukumiwa kwa sababu kunyongwa kwa sababu madai ya kwamba umeua, umehusika kwenye kifo cha mtu.
Ndiyo.
Baadaye ukaonekana huna hatia ukaachiwa.
Ndiyo.
Jamii yako na wale watu wote ambao walikuwa wameshaona ile hukumu ya kwanza ya wewe kuhukumiwa kwa kunyongwa, natamani kujua walikuchukuliaje baada ya kuona umetoka, walipokeaje wao, namna walivyokuwa wanakutreat ama wanaishi na wewe ilikuwaje?
Kwa kweli, kwa sababu nilitoka kwa kushinda kesi kwamba sikuwa na hatia, na habari zangu zilifahamika kwa watu wengi kwamba nilionewa. Kwa ile ilikuwa ni rahisi mimi jamii kuninyanyasa, kunifanyia. Hapana, sikuwahi kupata vitisho vyovyote wala kuwa na uoga, kwa sababu kwanza nikiwa gerezani, japo niliingia gerezani nikiwa na umri mdogo, mimi niliingia gerezani kwa miaka 18, lakini nilijifunza mambo mengi sana ikiwemo ujasiri. So ni binti ambaye najiamini sana, naweza nikageuza changamoto kwa fursa. Kwa hiyo ilikuwa rahisi mimi kushinda kila kitu ambacho kinakuja mbele yangu.
Tamthilia tunayotoa sisi, tutalenga kitu kikubwa tunachokilenga kule ni maisha yetu tulivyokuwa raiani hapo awali, na tutalenga namna tulivyokutana gerezani, na tutalenga namna tulivyotoka na hatimaye kufunga ndoa. Kwenye maisha private hakuna shaka yoyote, tuonyeshe uhalisia halisi kabisa, na hili jambo litakuwa ni la ukweli, maana sisi wenyewe tupata matatizo na sisi wenyewe tutatoa tamthilia hiyo yenye uhalisia kabisa.
Okay. Na mmesha plani kushuti wapi na wapi au maeneo gani na maeneo gani na itakuwaje?
Ya hilo story yenyewe tumeshaiandika mpaka episode 18 mpaka dakika sasa hivi, na plani iliyoko sasa hivi ni kutafuta kwanza wafadhili tuna kitu ama tuna mfadhili na mipango mingine itakuja, lakini tuna plani itakuwa Moshi Kilimanjaro, itakuwepo Arusha, nafikiri sehemu nyingine ambayo tutaichezea tutapanga huko baadaye jinsi itakavyokuwa.
Na bajeti yake imesoma kama bei gani?
Tunachopiga sasa hivi hatupigi tamthilia nzima, tunapiga kitu kinaitwa demonstration demo ambapo inakuwa kama episode moja ama mbili, ambapo bajeti yake tumeipanga sasa hivi imefika milioni 7,800,000, ambako hiyo ndio tutaipeleka sokoni. Ikipata soko tunapata bajeti, tunatoa tamthilia nzima.
Kitu gani kingine kitapatikana kwenye hiyo tamthilia yenu?
Nafikiri ni uhalisia wa maisha yetu, uhalisia wa maisha yetu kwa ujumla wake, na mambo mengine yatapatikana, maana mambo mengine mambo ni marefu, na ukitaka kuongea hapa nitaongea hata kama karibuni wiki nzima, ila naahidi kwamba mambo ni mazuri na itakuwa yanaburudisha, yanaelimisha, kitu kama hicho.
Sawa. Nyinyi tunafahamu sio waigizaji, lakini leo hii mnaenda kuyaonyesha maisha yenu kwenye mfumo wa maigizo, yani hivyo. Mmewezaje? Mmepata ushawishi kutoka kwa nani? Yani akili hiyo ya kufanya hivyo, yani kwa nini hamkutaka hata mpelekee hiyo story yenu labda mwigizaji filamu yoyote muweze kumuuzia au kumpatia yeye akatengeneze filamu au tamthilia namna hiyo yenye maisha yenu?
Kwanza sisi ni waigizaji na tayari kuna filamu ambazo tayari zimeshaonyeshwa kwenye DSTV, kuna movie yetu ambayo inaonekana kule na zingine zipo kama 16. So sisi ni waigizaji. Ndio.
Hiyo ambazo zinaonekana sasa hivi zinazungumzia nini ama mlicheza vipi?
Ni maudhui ya maisha ya kawaida tu, yani story zingine haihusiani na maisha yetu.
Mlijiingizaje kwenye kuigiza?
Kwanza mimi napenda sanaa. Wakati nilivyotoka gerezani, ile wakati story yetu inavuma sana mtandaoni, kwenye vyombo vya habari, walitoka wasanii kutoka huko Dar, wakaja Moshi, wakatushirikisha na wakatuuliza unapenda, nikamwambia napenda kuigiza, basi nikafanya nao kazi.
Na wakawalipa vizuri.
Ni sawa swala la malipo, maana ziko amesema ziko karibuni 16, nafikiri tumeshazipeleka chombo kimoja cha kuonyesha cha television, na hiyo moja ambayo imelipwa moja DSTV, lakini kwa kweli kutokana na hali ya ukata na hali halisi ambayo haikuwa imesimama vizuri, ile ilitumika. Huyo director wetu alituambia kwamba ametumia hiyo hela kulipia vibali vya zile filamu nyingine. Kwa hiyo bado ziko na mchakato unaendelea wa fedha. Mungu akijalia anaweza kupata riziki wakati wote. Ndio, na vile vile kama anavyosema Birozi hapa, sisi ni waigizaji na tuko kwenye chama cha wasanii mkoa wa Kilimanjaro, na vile vile tuko kwenye umoja wa wasanii mkoa wa Kilimanjaro.
Okay. Hiyo fursa ya kuigiza ama ya kushiriki ya kuandaa filamu ilikuja baada ya nyinyi sasa mmeshafunga ndoa, yani baada ya kutoka gerezani mkafunga ndoa ndo mkaingia humo, ama ni kitu ambacho hata before kwenda gerezani mlikuwa mkikifanya?
Hapana, kabla hatukuwa tunafanya, lakini baada ya kutoka niliona muda ninao, naweza nikatimiza ndoto zangu. Basi baada ya kupata fursa sikuichezea.
Safi. Unatamani kufanya kazi zako zikafika kwenye level ipi? Ama ni nani unayemuona unasema na mimi siku moja ningekuwa kama yule mwigizaji fulani, ningekuwa sehemu nzuri zaidi?
Natamani kuwa mwigizaji mkubwa tu, na yani kwa kiwango kikubwa.
Okay. Hujawaza familia inaweza kuwa kikwazo kwa sababu kuigiza sometime kushuti kunachukua siku nzima ama usiku kucha.
Hapana, sijawaza hivyo kwa sababu mwenza wangu ananisupport na anapenda kile ambacho mimi nakifanya. Ndio.
Sawa, kwa Kilimanjaro wanawatambua kama waigizaji na dunia sasa hivi mnataka kuitambulisha tamthilia yenu. Mnatamani wadau wa namna gani kuweza kusapoti ama kugusa hili ambalo mmelileta?
Wadau ambao tunatamani watusapoti sisi ni mtu yeyote ambaye anaweza kuwekeza kwenye hii tamthilia yetu kwa namna moja ama nyingine, na pia kuna wale waigizaji wakubwa ambao kuna maproducer wakubwa, kuna madirector wakubwa. Tunawakaribisha, tunaweza kufanya nao kazi kwa sababu story ni kubwa, kazi ni kubwa na story pia ni nzuri. Ndio.
Mmesema mnaanza na demo. Mkipata mtu akufadhili mkashuti yote nzima bila demo vipi?
Tungeshukuru zaidi na ingekuwa vizuri zaidi.
Ndio, tungeshukuru zaidi kama anavyosema Bi Rose, lakini vile vile inategemea kweli filamu ni tamthilia ni nzuri, lakini lazima kwamba utoe kiasi ili vyombo vya habari, television zinazorusha hizo tamthilia iweze kuiona na ichague, yani kwenye soko pale, na ipate soko, inakuwa kidogo ni nzuri, tukaicheza kujua kitu unaweza kukicheza kikaa kizuri, na kikapata soko la chini kuliko gharama ambazo umezitoa. Kwa hiyo ni vizuri tucheze kitu kidogo kama demo, ama ucheze episode moja ama mbili, ukipeleka kipate soko. Na mara nyingi vyombo vya televisheni huwa vinatoa, baada ya kuona ile, huwa vinatoa budget ya kwenda kushoot.
Okay.
Ndio.
Sawa. Umeniambia kuna fedha ambazo mlikuwa mnadai ambazo ungepaswa kulipwa na mahakama, I mean. Na ulianza mchakato kwa sababu ukaja ukasimama. Sasa hivi vipi mchakato kuendelea nao?
Sasa fedha hizo ambazo nilikuwa nadai, mchakato umekuwa mgumu kidogo. Maana nikisema mgumu, nimeshaingia sehemu mbalimbali, unafika hazina unaambiwa Wizara ya Fedha, Wizara ya Fedha, unaambiwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Yaani nishahangaika sana kuhusiana na hizo fedha zangu ambazo nazidai. Ni kiasi, kwa ujumla wake ni kiasi cha shilingi milioni 5 zilikuwa. Lakini ishapanda panda, nafikiri sasa hivi ishafika karibu milioni 9. Naamini kwa serikali hiyo ni chembe, ni tone la maji ambapo unaweza kupeleka baharini. Kwa hiyo ninaomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na mwenyewe Mheshimiwa Rais aweze kuangalia mchakato huo na niweze kulipa fedha zangu. Na ikiwezekana vile vile hata kuonana naye tutamuuliza mambo mengi sana, na tutamuuliza maneno mengi na tutamuuliza mambo mengi yenye msingi na yenye busara na hekima, hata kuyafanyia kazi kuhusu labda magereza na mambo mengine. Lakini kikubwa nilikuwa naomba niweze kulipwa fedha zangu. Nimekaa magereza muda mrefu, kiasi cha miaka 20, kifungo cha miaka 30 nimekimaliza, lakini mahakama ya haki binadamu Afrika imeona mimi sina makosa. Naomba serikali iangalie hilo niweze kulipa hela zangu hizo.
Sawa. Kuna changamoto nyingine ambazo mlikutana nazo uraiani kwa kumtamanisha mtu ili hata kama akisema tamthilia imetoka atatamani kuja kuona ni vitu gani na vitu gani ambavyo mlivipitia baada ya kuwa uraiani.
Ni sawa kabisa, changamoto hizo zipo, ni uhalisia wa maisha yetu tunayoishi. Nafikiri nayo itawapendezesha kuja kuitafuta tamthilia hiyo. Na sio hivyo tu, watu wengi baada ya kutangaza hili jambo walilipokea sana, ni watu wengi sana walilipokea hili jambo kwa furaha na wakisema wanaisubiri kwa hamu, na mpaka dakika sasa hivi wanaona kama vile tunawachelewesha kutoa hiyo tamthilia. Ndio.
Jambo gani zuri Bi Rose umekutana nalo mtaani unatamani watu waje walione kwenye tamthilia?
Mambo ni mengi, nikiyataja hapo navujisha hata story.
At least hata mawili au moja, kwa sababu najua huwezi kuyamaliza kwa miaka yote hiyo mitatu, ni mengi kweli. Machache tu katika mengi hayo ni yapi na yapi?
Ni heka heka za ndoa. Ndio. Mambo ni mengi kwenye ndoa.
Zikoje? Zikoje?
Da, ndoa ni nzuri ila ndoa pia ina changamoto. Na watoto, unajua sikuwahi kulea, nilipata yule mtoto wa kwanza, mambo yalikuwa mengi. Ndio.
Maisha yalikuwa magumu ama mlikuwa mnagombana na mwenzako?
Hapana, unajua sisi kugombana mara nyingi sio sana kwa sababu sisi ni watu ambao tunajua tulikotoka. Tunajijua sisi ni watu wa aina gani. Najua niishi vipi na mwenzangu kwa sababu najua aliopitia ni mambo gani. Hapaswi kupewa stress. So mara nyingi nimekuwa mwanamke wa faraja kwake na sio wa kumpa mawazo tena.
Safi. Miaka 20, siri yake au kipi anachokikumbuka cha gerezani lazima akuhadithie.
Yes. Kwanza sisi hatunaga siri. Yaani tunaishi kisela sana, kirafiki. Kwangu sio mume tu, kwangu ni rafiki. Kuna wakati tunaweka ile wanandoa pembeni, tunakuwa kama marafiki. Afu wakati mwingine anani handle kama mtoto. Unajua mimi na utundu utundu bado mdogo. Sasa yeye amenizidi kidogo.
Anakuhadithiaga mambo ambayo aliyapitia magumu kwenye gerezani.
Yeah, tunahadisiana na mimi pia namhadisia ambayo tumepitia kule. Unakumbuka bwana kitu fulani. Basi maisha yanaenda.
Wewe ulikutana na lipi ambalo ukimhadithia yeye anacheka au kusikitika zaidi?
Ni zile tu wakati ananifahamu yeye ni mfungwa alafu mimi ni mahabusu. Yaani zile action kwamba unajua kule hawezi kukuambia nakupenda, lakini zile action alizokuwa anazifanya unajua huyu jamaa ananyemelea. Zile action watu tunakumbushana.
Sasa wakati ukiwa mabusi mfungwa, mlikuwa mnakutana wapi?
Ni sawa sawa, swali zuri. Nafikiri asilimia kubwa tulikuwa tunakutana mahakamani. Unajua kule magereza ukikaa miaka mingi na ukionyesha discipline fulani katika gereza, ni kuwa na usiwe mtovu wa nidhamu, usiwe mtu wa vurugu mechi, unapewa uongozi. Kwa hiyo mimi nilipewa uongozi, na katika uongozi wangu niliwekwa sehemu ya dispensary, zahanati ya gereza, kusaidiana na daktari. Yule daktari halali gerezani, ni daktari ni askari, analala nje, sisi tunalala na wagonjwa wenzetu pale. Anapotokea mgonjwa kuzidiwa, anapotokea mgonjwa kupewa dawa dharura, tunajaribu kusaidia, lakini unafanya mnamuita daktari. Na mimi nilipewa tena uongozi wa ziada kupeleka wagonjwa wenzangu hospitali, vipimo kule, ndio tulipokutania na Bi Rose mahakamani. Main point ilikuwa ni sehemu ya kukutana, kama mtu anakwenda mahakamani, mtu anakwenda hospitali na sehemu nyingine kadhalika ni mahakamani. Pale mahakamani ndio ilikuwa ni chanzo cha kufahamiana na Bi Rose na kuanza mahusiano na mpaka leo hii wanandoa.
Uliwezaje kumfuata ukiwa na vazi la ufungwa na yeye mwenyewe ndo anapambana kuingia gerezani sasa hivi, na ukamwambia kwa yani ule ujasiri wa kumwambia kwamba unampenda ulitokaje?
Kweli kwa kweli halisi kwa kipindi kile bado ilikuwa ile kusema kabisa kumtamkia na kupenda ilikuwa bado. Kama anavyosema mwenyewe zile action alikuwa akiziona akajua labda kaka hapa ana jambo lake, lakini ile kumtamkia kabisa kama nakupenda ilikuwa bado. Maana hatimaye anakisa mauaji, ujue hatimaye ni nini. Mimi bado kama mwaka mmoja ama miezi niweze kuachiwa, lakini hatimaye naye akaja kuhukumiwa na konde mkunyongwa tena. Kwa hiyo ni hatua kubwa, na akaja tena akapelekwa gereza la Isanga Dodoma kutoka Moshi Kilimanjaro. Mimi nikawa raiani, vitu kama hivyo. Nilipoteza, lakini nilipotoka raiani mimi nilienda gereza la Isanga Dodoma kwenda kumwangalia, kumsalimia.
Kwa wakati kabla hajahamishwa mliwahi kushare story, alikuhadithia kwake kwa nini yuko analetwa gerezani na wewe upo kule?
Ndio sasa ni sawa tu, aliniambia kwa nini ametoka gerezani na akanipa in short ile kesi jinsi ilivyokuwa. Nilimwambia niombe jambo la wakati tu, ni kusubiri jambo la wakati tu, lakini Mungu akijalia heri utaachiwa kwa jinsi muhtasari alivyoniambia wa hii kesi yako. Ndio.
Bana, ulimpenda sana mpaka ukaenda Dodoma.
Mpaka nikamfuatilia Dodoma kwenda kumwangalia.
Kipindi hicho alikuambia ndugu zake ni wakina nani?
Mambo ya ndugu ilikuwa bado ya kuniambia, na haikukomea Dodoma tu. Baada ya kuongea naye Dodoma pale, na baadaye avuta gereza la kutoka Dodoma kuja gereza la Arusha kwa ajili ya kucheza rufaa Arusha. Nilimfuata tena gereza la Arusha pale, tukawasiliana naye, tukafuata taratibu za gereza, tukaongea naye. Na haikuishia hapo tu, hata kwenda kuja mahakamani, mahakama ya rufaa Arusha, mahakama kuu ya rufaa, nilikuwa mahakamani wakati kesi kinaendelea. Na kule ukiwa mfungwa unarudishwa, ukiachiwa huwa unarudishwa gerezani kwenda kudischargiwa kwa wafungwa. Kama ni mahabusu unaachiwa hapo hapo. Walipigwa tarehe nafikiri siku tatu, ilikuwa siku tatu mbele waje wasikize hukumu. Nilirudi tena pale pale kwenye hukumu, na alivyoachiwa mimi nilikuwa mahakama kuu Arusha pale. Na kurudi gerezani kwa ripoti sahihi kwamba mimi nimekaa tena gereza la Arusha pale pale vivyo. Nimekaa gereza la Arusha miaka 8 Kisongo hapo. Na baada ya kurudi gerezani, kesho yake nilijua anatoka kesho yake asubuhi. Kesho yake asubuhi nilienda pale, lakini alitoka kwa muda wa saa 6 saa 7. Kumekuwa na shughuli ya maskari kidogo, aliachiwa nikiwa pale. Sasa pale ndo nilifahamiana na familia yake, ndugu alokuja pale kuja kumpokea, lakini niliwafahamu ndugu wale baada ya Rose kutoka gerezani na wale ndugu kumlaki, na mimi hatimaye ndo tulifahamiana naye pale. Ndio.
Ulikuwa na matumaini gani ya kwamba iko siku atatoka na unaona ana kesi ya kunyongwa? Yaani wewe kuendelea kumfuatilia, kumfuata kwenye magereza yote hayo, matumaini hayo yalitoka wapi?
Ni kweli matumaini yapo. Hasa mimi baada ya kuniambia kesi yake hizi ilivyokuwa, niliona matumaini makubwa yako ya kuachiwa, lakini vile vile kwa vile nilikuwa sijamgusia bado, sikuweza kugundua ni mtu aina gani, sababu anaweza akaachiwa na vile vile ukamwambia na usimuoe, akapanda kwa watu wengine. Kwa hiyo nilikwenda tu mimi kule kama labda sijui nielezaje ile kueleweka, lakini nilikuwa na yeye na moyo, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, nilivyomwambia akaniambia sawa, na utaratibu tukaufanya wa kupeleka taratibu za Kichaga. Mimi ni Mchaga, utaratibu akaenda familia yangu ikaenda kwao kwa Manyara, ikaongea ilivyoongea, ikarudi ikaniambia jibu ni zuri. Tukafuata utaratibu mwingine kama engagement, labda kuna kumvisha pete huko huko kwao, na hatimaye ikafungwa harusi.
Kama ulivyosema harusi, nafikiri mlihudhuria kwenye harusi ile. Ndio.
Rosie, umeambiwa mtu kakaa gerezani miaka 20, kifungo miaka 30, wewe ulitaka kunyongwa. Ulimwamini vipi kuona anaweza kufaa kuwa mumeo? Ukuogopa matukio, kwa nini mpaka kaja gerezani huyu hata kuja kufanya matukio mengine?
Hapana, sikuogopa kwa sababu mimi nimekaa gerezani. Naelewa gereza ni sehemu gani, wanaokaa kule ni watu aina gani. Na unaposikia kwamba wapo waliofungwa bila hatia, ni wengi kuliko wenye hatia. Kama hakufanya, kama yeye mwenyewe ameniambia kwamba hakufanya, unajua story haiishi, eh? Story ipo, story inaishi. Tukio lake sio geni, inafahamika. Basi nilimwamini kwanza kwa sababu hata wakati mimi nikiwa mahabusu alikuwa tayari ameshapanda mbegu ya upendo. Alikuwa ananihudumia na alionyesha kujali. Kama hana upendo wa kweli asingenifuatilia huko kote. Lakini alinifuatilia kila gereza alikuja na mahakamani alikuwepo. Hilo tu ndo niliangalia. Ndio. Ndio.
Baada ya kuachiliwa zilichukua siku ngapi sasa kuanza kuweka mipango ya ndoa?
Ilikuwa ni miezi miwili. Miezi miwili na ikaja barua ya posa, akanivisha pete uchumba. Baada ya hapo tuliamua kuishi pamoja kabla hatujafunga ndoa.
Familia ilipokeaje kuona ya kwamba huyu ni ametoka kufungwa tu gerezani, hata akirudi kwenye tena miaka mingi, akirudi huenda kukuta hata shughuli ya kuanza nayo hana. Kwa nini usingeolewa na tajiri ama mzee mmoja mwenye ng'ombe mengi, mashamba mengi?
Ni kweli, lakini hizo zama za kuchagulia na wanaume zilipitwa na wakati. Nashukuru familia yangu ilinipa uhuru wa kuchagua nani nampenda, nani nataka niolewe naye. Hawakupinga, na mimi ni Mkristo, yeye ni Muislamu. Ilipokuja suala la kubadili dini pia hawakupinga. Hayo ni maamuzi yangu. Ndio.
Sasa tamthilia ndio hiyo, mnategemea shooting iwe lini ama ni as long as anapatikana tu mtu tayari wa kushoot, nyewe mko tayari?
Ndio, sisi tutakuwa tuko tayari. Ndio. Lakini pia hatujaja na tamthilia tu, tuna jambo lingine ambalo tunalo. Sisi baada ya kutoka magereza, kutokana na changamoto ambayo tumepitia, tumeona tufungue taasisi. Taasisi hiyo inaitwa Tanzania Ex-Prisoner Foundation. Ni taasisi ambayo inasaidia wafungwa wanaotoka gerezani, wale wanaomaliza vifungo vyao. Kwa nini tumeweka hivyo? Ni kwa sababu tumelenga kwa nini wafungwa wengi wanaotoka magerezani wanarudia uhalifu na kurudi gerezani. Tunaanza na jamii. Kwanza ni kutoa elimu kwa jamii kwamba isiwatenge wale watu wanaotoka kule gerezani, kwa sababu tunapowatenga hatuwaonyeshi upendo. Yaani wanabaki peke yao, kwa sababu anapoingia gerezani kama aliacha chochote hakuti tena. Yale maisha aliyoyaacha hana tena, anarudi hana kitu. Kama hana familia hawatamshika, jamii tutamtenga, lazima arudie uhalifu. Na yeye pia mfungwa huyo ambaye tunampokea baada ya kutoka gerezani, tunampa elimu, tunafanya kazi na madaktari ambao wanampa elimu ya kisaikolojia, akae sawa, akubaliane na ile hali ambayo amepitia, aanze maisha mengine mapya. Na pia tunawasaidia watoto wa wafungwa. Mfano, baba na mama wamepigana, mmoja kafa, mmoja kaenda gerezani. Wale watoto wanabaki na nani? Ndo hao watoto wa mtaani, ndo hao wanaoingia kwenye ndoa za utotoni, ndo hao wanaofanya ukatili. Tunawasaidia, na ndo hao ambao wanakosa elimu, lakini taasisi yetu itawasaidia watoto kama hao. Lakini pia hatuwezi kuwasaidia wafungwa wote wanaotoka gerezani. Tutalenga wale wenye uhitaji. Lakini kutoa elimu kwa jamii ni jamii yote tutawaelimisha namna ya kuwapokea hawa watu, namna ya kuishi nao baada ya kutoka gerezani. Na pia taasisi yetu tunatamani iwe kubwa na iwasaidie wafungwa msaada wa kisheria. Kwa nini tumelenga hivyo? Mfano kama mimi nimefungwa kifungo cha kunyongwa, Na kukaa miaka 6 kwa sababu nilikuwa sina msaada wa kisheria na nilikuwa sijui sheria, ina maana sijui haki zangu. Ndio maana nikafungwa, baadaye nakuja kutoka miaka 6. Nimepoteza mengi, nimepoteza muda. Wapo wengi ambao wanafungwa kwa sababu hawana msaada wa kisheria. Kwa hiyo tunatamani kufanya kitu kama hicho.
Safi. Na mmeshaisajili taasisi yenu?
Taasisi iko hatua ya mwisho kwenye usajili.
Okay.
Ndio.
Na hiyo mlikuwa mnatamani support hasa sehemu gani ambayo mnaamini mkipata mnaweza mkaiendesha vizuri?
Kama unavyoona mipango kazi wa taasisi ni kubwa. Yule mtu anapotoka tunatamani apate kitu cha kufanya. Mfano, kule gerezani wanajifunza mambo ya kilimo, ufundi aina tofauti. Lakini taasisi yetu ikiwa na uwezo mkubwa, anapotoka kule tunaweza tukamwezesha kakae pale ili ajitafutie riziki, asiingie kwenye uhalifu tena.
Safi. Mtu ambaye yuko tayari kuhusika kwenye hilo au mengine anawapataje?
Sawa, mtu ambaye yuko tayari kuhusika hivyo, nafikiri labda sisi tuko makao makuu pale Moshi Kilimanjaro, labda kwa namba za simu nafikiri. Kwa namba za simu ni 07 42 79 95 08, 07 42 79 95 08.
Sawa, makao makuu, shughuli zote mnafanyia Moshi Kilimanjaro.
Ndio,
Ndio.
Sawa, lolote la kumaliza kwa wadau, watu wanaowatazama, mnawaambia nini?
Kwanza tungependa kuambia jamii kwamba wasikate tamaa pale mtu anapopitia changamoto, chochote kigumu, apambane nacho. Na pia tungependa kuambia jamii kwamba tuwalee watoto wetu katika maadili ya kuwa na hofu ya Mungu, ili kusiwe na jamii kubwa au wimbi kubwa la watoto na jamii kubwa lenye uhalifu. Na pia tungependa kuwashukuru wale wadau wetu ambao wamekubali kutusapoti na tumewapelekea maombi yetu. Kuna mdau wetu mmoja ambaye yuko Arusha mjini pale soko kuu, anaitwa Lily Love Bread. Ni mdau wetu ambaye alinivalisha kuanzia mimi nafunga ndoa, na baada ya kusikia tetesi ili jambo letu asema kwenye tamthilia nitawavalisha. Tunamshukuru sana.
Ndio, sisi tunashukuru sana. Kikubwa kama alivyosema Bi Rose hapa, tunaomba wadau wajitokeze. Ili jambo tulifanye ni jambo la ibada, jambo la kusaidia watu ambao hawajiwezi, ni ibada kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba watu wajitokeze ili tuweze kulifanya ili jambo la tamthilia na ili jambo la taasisi tulifanya kwa mapana. Basi mwenyewe natumaini Mwenyezi Mungu atajalia baraka na kheri zake.
Haya, mtazamaji wa Ayo TV, kama ulivyosikia wanandoa hawa wamezungumza na kuelezea kuhusiana na ujio wa tamthilia yao baada ya miaka 20 ambayo aliitumikia jela, lakini miaka 6 ya mke wake pia ambayo aliitumikia jela kwa kuwa alihukumiwa kifungo cha maisha, lakini baadaye akakutwa hana hatia. Wawili hawa wameanzisha pia taasisi kwa ajili ya kutetea kile ambacho kinawahusu wafungwa, yani wale watu ambao watatoka magerezani, mtu kamaliza kifungo au hata kama kaachiwa tu uhuru kwa kugundulika hana makosa. Wao wameanzisha taasisi kwa lengo la kuwasaidia watu wa namna ile wasije wakaingia kwenye uhalifu au wakatengwa na jamii, au hata kusaidia wale watu ambao wanawaacha uraiani wakiwa hawajiwezi labda kupata msaada. Mimi ni Vido Vidox, hii ni Ayo TV. Fuatilia kupitia namba zao hizo hapo ili uweze kwa lolote kuwasaidia, iwe ni ushauri ama namna nyingine yoyote ya kuwawezesha kufanikisha jambo lao.